Is the greatest gift that the church has for the world. It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Na wasalimu nyote Jumapili hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asanteni waimbaji na wale wametuongoza mpaka hapa. Tunashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Tunaomba Mungu abariki sadaka ambayo tumetoa asubuhi ya leo, na Bwana aendelee kutuongezea baraka zake kwa hali na mali. Asanti Bwana kwa sababu tunatoa kutoka baraka tulizopokea kutoka kwako, na ni baraka kuu kutegemea. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea na safari yetu katika kitabu cha Wafilipi, na hii ni juma la sita tukiendelea na somo letu. Hii ni furaha kuu. Hii ni furaha kuu. Na leo somo letu linatukumbusha ya kwamba ni lazima turuhusu Mungu atende kazi ndani yetu ili tuweze kutenda kazi nje ama kazi kwake Mungu. Tunasoma kutoka Wafilipi 2 mlango wa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho Mtakatifu, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ijazeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye penzi moja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tukiyatenda yale mambo Paulo ameyataja hapa, dunia itakuwa ni mahali penye furaha sana. Jamii zitakuwa na furaha, kanisa itakuwa na furaha. Paulo anaanza kwa kusema basi. Na kwa hilo neno la kufungua, Paulo anatuelekeza nyuma kule tulisoma juma lililopita kutoka Filipi wa kwanza mstari wa 27 mpaka mstari wa 30. Tusome kwa kifupi. Biblia inasema, lakini mwenendo wenu, mstari wa 27, Uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo. Tukiruka kidogo, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Kama unasikiliza kwa makini, unaona ya kuwa yale mambo tumesoma yanalingana na haya. Tumesoma juu ya umoja. Na hapa Paulo anasema mkisimama kwa roho moja na kwa moyo mmoja, mkishindania Injili. Mstari wa 30, mkiwa na mapambano yale yale mlioyaona kwangu. Hiyo kusema hatuwezi kuelewa yale tumesoma siku ya leo tusipoangalia nyuma tuone yale mambo Paulo ametufunza kufikia hapa. Himizo la leo katika maandiko yetu ni hii: tupiganie Injili tukiwa na umoja utokao kwa Kristo. Tushindanie Injili kwa nia moja, kwa msimamo mmoja, kwa upendo. Paulo anafafanua baraka tulizozipokea kwake Mungu, na hizo baraka ndizo zitatuwezesha kuishi maisha ya amani, maisha ya kupigania Injili, maisha ambayo ni ya kumfurahisha Mungu. Mungu akitupea jukumu wakati wowote, pia anatupea uwezo wa kutimiza hilo jukumu. Mungu akikupea jukumu, pia kuna provision, kuna baraka, ametoa baraka ya kukusaidia ama uwezo wa kukusaidia kutimiza hiyo jukumu. Ndio Biblia inasema katika waraka wa Petero wa pili, mlango wa kwanza mstari wa 3, Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, godliness, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Yule aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe ametukirimia, ametupea, ametutolea vitu vyote vipasavyo uzima na utawa na kupenda na kufanya mapenzi yake. Anafanya kazi ndani yetu, anatupea hizi baraka zifanye kazi ndani yetu ili nje kuonekane ile kazi tunamfanyia. Paulo anafafanua baraka tulizopokea kutoka kwa Mungu zinazotuwezesha kupigania imani yetu na kuishi kwa umoja. Na hii ndio tutaangalia siku ya leo, na hiyo ni verse 1. Kwa hivyo hiyo ingine tutaangalia juma ijayo. Katika hilo somo tumesoma. Haya mambo manne yameandikwa na nitayasoma. Ya kwanza ni faraja katika Kristo. Faraja katika Kristo, encouragement in Christ. Ya pili ni matulizo ya mapenzi katika Kristo. Kwa kizungu ni the comfort of love. Matulizo ya mapenzi katika Kristo. Na ya nne, ya tatu Paulo ameandika ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Na ya nne ameandika ni huruma na rehema katika Kristo. Basi haya mambo manne ni baraka ambazo tumepokea, ndio foundation ya umoja. Lazima tukumbuke ya kwamba yale maandiko tumesoma, Paulo anaongea juu ya umoja, anatuita tuwe na umoja, na tutaangalia kwa kina mambo ya umoja juma lijalo. Lakini leo tunaangalia msingi, foundation. Haya mambo manne ndio msingi ya kuishi kwa amani na kuishi kwa umoja. La kwanza ni faraja katika Kristo. Faraja katika Kristo. Biblia inasema ikiwako faraja yoyote katika Kristo, basi muijaze furaha yangu kwa kutembea na nia moja, kwa kuwa na umoja. Ikiwako faraja katika Kristo. Hili neno faraja Vile tunaita faraja kwa Kiswahili ama encouragement or consolation kwa Kiingereza, ni neno ambalo lina uzito mwingi sana. Ni gumu kupata neno la Kiswahili hata au Kiingereza ya kuieleza ile neno Paulo aliyoitumia alipoandika hii barua. Hili neno Paulo alitumia linamaanisha kutembea karibu na mtu, sio faraja tu vile tunaielewa kwa Kiingereza ama Kiswahili. Inamaanisha kutembea karibu na mtu ili kumtuliza na kumuweka nguvu. Kwa hivyo sio faraja ambao iko mbali na wewe, ni Yesu kuja karibu, kutembea na wewe karibu ili akutie nguvu katika hii safari. Hivyo ndivyo Kristo anatembea nasi, kutuweka nguvu na kutuweka ujasiri. Hii ndiyo faraja ambao Paulo alinena juu yake. Yesu anatusaidia kuwa na nguvu ya kushinda mambo yote ambayo yanasimama kinyume cha umoja, kinyume cha Injili, kinyume cha mapenzi ya Mungu. Anatuhimiza akitembea karibu nasi. Neno lake Bwana ndilo himizo kuu liletalo faraja kwetu. Wakati tunaambiwa hapa faraja ni Mungu kutembea karibu nami, ningependa tujikumbushe ya kwamba maandiko ni kipawa kikuu Mungu ametupa, traveling companion, kutembea nasi ili kutuhimiza, ili kutuweka nguvu. Tuone vile maandiko yenyewe inasema. Warumi 15 mstari wa 4. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, hii ni Biblia, maandiko yaliandikwa ili kutufundisha sisi, na ili kwa uvumilivu na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kama ukisoma kwa Kiswahili nasema the encouragement of the scripture, kwa faraja ya maandiko. Maandiko yanatupea faraja, yanatuhimiza, yanatutia nguvu. Mungu akaongea na Yoshua akamwambia hivi, Joshua 1:9, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 9. Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwa kuwa Bwana, mimi Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu anasema usifadhaike, uwe na nguvu, be encouraged. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nitatembea nawe, walking with you, natembea nawe kwa karibu. Mungu anatutia nguvu, atakutia nguvu na akupe faraja popote uendapo. Lakini tujiulize, hii faraja inakuja namna gani kwa Joshua? Na tusome hapo mbele mstari wa 7. Biblia inasema hivi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uwe na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria na neno lake Mungu aliyokuamuru Musa mtumishi wa Mungu. Usiache hilo neno kwenda kuume ama kushoto. Hiyo inatuambia namna gani? Wakati Mungu anasema natembea karibu nawe, pia anamwambia nimekupea baraka, kipawa kinachotembea karibu nawe, na hiyo ni neno langu. Ukitembea na neno langu utafaulu. Ukitembea na neno langu utakuwa na ujasiri. Ukitembea na neno langu utakuwa na faraja. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hili, faraja katika Kristo. Na hiyo inakuja kwa kutembea katika neno, kulijua neno, kulisoma neno, kulipenda neno, kwa sababu neno ni sauti yake Mungu iletayo faraja. Ni sauti yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni matulizo ya mapenzi yake Kristo, comfort. Tuko na ahadi ya kututuliza na kutupumzisha katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote na mapenzi. Ndugu zangu, hii siyo matulizo kama yale ya kibinadamu, yale ambayo yanapewa na marafiki na jamaa wakati wa dhiki. Lakini hili neno ambalo imetumiwa hapa na Paulo inamaanisha kuwa Yesu hutembea karibu nasi akiongea nasi. Sikiliza, ya kwanza ilimaanisha Yesu hutembea karibu nasi. Hii ya pili, matulizo, inamaanisha Yesu huongea karibu nasi. Kwa hivyo ya kwanza kutembea, ya pili kuongea. Yesu hatembei nasi akiwa amenyamaza, a silent listener or observer. Hapana, Yesu huongea nasi, anatukaribia, anasikiliza na ananena nasi. Faraja yake inatuelekeza kwa maandiko, kama vile tumesema. Matulizo yake yanatukaribisha ama kutuelekeza kwa maombi, kuongea naye, maana yeye husikiliza, maana yeye hunena, maana yeye akitembea nasi hunena, husikiliza na hunena. Biblia inasema Yakobo 5:13, je, kuna yeyote kati yenu aliye na shida? Na aombe. Kwa sababu kuomba, kuongea, kunena naye Bwana inatutuliza. Zaburi inasema katika Zaburi 94, 18 to 19, mwandishi wa hii Zaburi anasema, niliposema mguu wangu umeteleza, niko na shida, nateleza, niko na shida. E Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja yako yanifurahisha roho yangu. Faraja yako, na hiyo ndio pia matulizo, yaifurahisha roho yangu. Matulizo yetu yapatikana kwa kuongea naye katika maombi. Usiishi kuwa mwingi wa mawazo. Mtu ambaye amejaa na mawazo na shida, yalete kwake Bwana, maana yeye hutembea na wewe na yeye husikiliza, yeye hunena. So jambo la kwanza ni faraja, la pili ni matulizo ama comfort tunayowapata katika maandiko na katika maombi. Ya tatu ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukiwako ushirika wa Roho Mtakatifu, basi ijazeni furaha yangu kwa kuishi kwa nia moja. Ushirika ni kushikana pamoja, kama vile tunajua kutembea pamoja. Na hili ndilo ombi tunaomba karibu kila siku, hata leo pengine tutaomba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Na hiyo inatoka Wakorintho wa pili mstari wa 10 na mlango wa 13 na mstari wa 14. Pengine hata ukiomba hilo ombi hujui ya kwamba ni maandiko unakiri. 2 Corinthians 13:14, the words, the prayer of the grace of our Lord Jesus Christ. Ni baraka kubwa kutumaini kutembea na Roho Mtakatifu, kutamani kutembea na Roho Mtakatifu. Yesu alipofunza wanafunzi wake maombi katika na kufunza ile ombi tunasema the Lord's Prayer, aliwaambia mambo mengine na akasema omba, tafuta, mlango utafunguliwa wakati tabisha. Basi akaongeza akasema, nani hapa ambao mtoto wake akiomba hii atampea kitu baya? Mwishowe akasema mstari wa 13 Luka 11, basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Faraja yake Kristo inatuelekeza kwa maandiko, matulizo yake yanatuelekeza kwa maombi, ushirika wa Roho Mtakatifu unatuelekeza kwa ushirika mmoja na mwingine, fellowship with one another. Hizi zote ni baraka tumepokea kwa Mungu, na tukitembea katika hizi baraka tutaweza kufanya yale mambo tumesoma hapo. Unity, mambo ya umoja, mambo ya kupendana, ushirika. Biblia inasema Colossians 3:15-16, na amani ya Kristo iwe mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, one body, mwili mmoja. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi na za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu na inuliwe. Umoja, ushirika unanitia nguvu na ndio foundation ama msingi wa upendo, msingi wa umoja. Ushirika wa Roho Mtakatifu pia unatupasa tuishi maisha matakatifu, maisha ambayo vile tumesoma Philippians 1:27, maisha ya ipasayo Injili, maisha ambayo inaonyesha Injili yake Yesu Kristo. Wagalatia 5 mstari wa 16, basi nasema enendeni pamoja kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiwa na ushirika wa Roho Mtakatifu tutatembea katika utakatifu, na hii ndiyo msingi ya maisha ya amani katika familia, katika nchi, katika kanisa, na pia maisha ya amani ndani yetu. Jambo la mwisho ni huruma na rehema ya Kristo. Biblia inasema ikiwako huruma yeyote na rehema. Neno lililotumiwa hapa na Paulo ni neno ambalo lina utajiri mwingi. Linamaanisha huruma, lakini pia linatumiwa kwa matumbo ama maini ndani yako, bowels, matumbo ama maini ndani yako. Lamaanisha kuwa na rehema inayokuguza mpaka ndani kwa maini, kwa matumbo, mpaka huwezi kujizuia kusaidia wale ambao wanahitaji rehema. Hii ndiyo rehema yake Yesu Kristo, na anatualika pia tukunywe kwa kisima cha hiyo hiyo neema. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Wahibrania 4 mstari wa 16. Biblia inasema katika Maombolezo 3:21 na 23, Lamentations, najikumbusha neno hili, kwa hivyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatujaangamia, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu, uaminifu wake unaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea rehema, nasi pia ni lazima tupokezane hiyo rehema, hiyo rehema kwa wengine. Faraja ya Kristo inatuelekeza kwa maandiko. Matulizo yake yanatuelekeza kwa maombi. Ushirika wa Roho Mtakatifu unatuelekeza kwa ushirika mmoja na mwingine. Rehema yake Kristo inatuelekeza Kulinda mioyo yetu. Mioyo yetu ni lazima iwe laini ili tuweze kuonyesha upendo, tuweze kufuata amani. Moyo ulio na uchungu, moyo ulio na chuki, hauwezi kupenda, hauwezi kuishi kwa amani. Moyo ni lazima, kama vile Biblia inasema katika Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi za upendo. Niwakumbushe tukimalizia, ndugu na dada, ya kwamba tuko na baraka tumepokea kutoka kwake Kristo, na hizi baraka ndizo zinatusaidia ama kutuelekeza kufanya yale mambo Mungu anatuhitaji kufanya, mambo ambayo angalia juma lijao, lakini mambo ambayo pia tunayajua. Hapa Paulo anasema juu ya umoja na upendo, na msingi wake ni faraja katika Kristo, na iko katika maandiko. Msingi wake ni matulizo ya mapenzi yake Kristo, na iko katika maombi. Na ya tatu ni ushirika wa Roho Mtakatifu, na unatusaidia kuwa na ushirika mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne na ya mwisho ni huruma na Roho Mtakatifu, na hii iko kwa moyo ambao uko laini, unafuata Biblia. Bwana Yesu aiwe. Ningependa tuombe, na ningependa tunapoomba uruhusu Roho Mtakatifu akusaidie haya mambo manne yafanye kazi ndani yako, na pia ili kazi ifanyike kabisa akurudishe kwa maandiko, kwa maombi, kwa ushirika, na akupee roho safi. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Umetukumbusha ya kwamba tuko na faraja katika Kristo na matulizo ya mapenzi yako katika Kristo, na tuko na ushirika wa Roho Mtakatifu. Pia tuko na rehema na huruma zako Kristo. Kwa hivyo tunaomba kwa hizi baraka utusaidie na utuwezeshe Mungu Baba kuwa watu ambao wanatembea katika ushindi. Najiombea, naombea kila mmoja, uturudishe tena katika neno lako, kulipenda, kuliwaza, kulisoma, kulikiri, kulifuatilia. Uturudishe katika maisha ya maombi, kuongea nawe kila siku, kutembea nawe. Uturudishe katika ushirika, kupendana mmoja na mwingine, ili tutembee katika hii safari tukiinuana na kusaidiana. Na utuubie moyo safi Mungu Baba, tusaidie kulinda mioyo yetu. Twakushukuru, twakupenda, tusaidie katika neno lako. Haya mambo twaomba tukiamini na kukutegemea wewe Baba, na tukiyapokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi leo na hata milele. Mungu awabariki, aendelee kuongezea neema, aendelee kuwaongezea baraka. Na ninawasihi hasa huu wakati turudi kwa maandiko, kwa maombi, kwa ushirika, na tuombe Mungu atuubie moyo safi. Bwana Yesu awabariki, muwe na juma jema mkitembea katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Na Bwana awabariki. Amen.